Karibu katika chaneli yetu ya Tembo TV Online. Ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu ya Tembo TV, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Mara baada ya kubonyeza kengele hiyo, itatokea notification ama kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa. Asante. Shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia bodi yake inayosimamia Ligi Kuu Tanzania Bara na ile kamati ya saa 72 ambayo inakaa kupitia mwenendo wa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza katika mechi mbalimbali za Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kwa upande mwingine wameweza kufunguka kuhusiana na mchezo ambao Simba walikutana na Yanga Sports Club, na mchezo huu uliweza kuibua hisia za mashabiki wengi, hususan mwamuzi Ramadhani Kayoko ndiye ambaye alikuwa akishutumiwa kuchezesha mchezo huo vibaya. Sasa kupitia TFF siku ya leo wameweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari, ambapo taarifa hii inasema hivi: Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Oktoba 29 mwaka 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 64, mechi ambayo ilikutana kati ya klabu ya soka ya Simba dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao Young Africans walishinda bao 1-0. Basi mechi ilikuwa na matukio mengi mengi. Sasa wanaanzaje kusema? Wanasema hivi: klabu ya Young Africans ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 19 mwaka 2024 kuelekea mchezo wa taji hapo juu. Yanga walifika uwanjani saa 9:45 alasiri badala ya saa 9:30 alasiri kwa mujibu wa kanuni ya 17 kifungu cha 15 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Kifungu cha pili kinasemaje? Kinasema hivi: klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kupitia mlango usio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa taja hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 21 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa hiyo tunaona Yanga mpaka hapa wameshatozwa milioni 10 kwa kosa la kupitia mlango ambao haukuwa rasmi katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga. Lakini kifungu cha tatu kinasemaje hivi? Klabu ya Yanga imetozwa shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni kifungu cha 17 sheria 20 ya ligi kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kifungu cha 62 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club vile vile wametozwa tena shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia nguo. Kwa hiyo inafika milioni 11. Barua ikaendelea kusema hivi, kifungu cha 4, klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu pekee kwenye mkutano wa wanahabari kuelekea kwenye mchezo wa tajwa hapo juu kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kifungu cha 58 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo inayotaka ambatane na nahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini. Kwa hiyo tunaona kupitia tena klabu ya soka Yanga wameweza kutozwa faini ya shilingi milioni 1 nyingine kwa kosa la kocha mkuu pekee kwenda katika kuzungumzia ile press conference mchezo hapo, basi alienda yeye mwenyewe akwenda na nahodha ama mchezaji mwenye ushawishi. Kwa hiyo tunaona hiyo inafikia milioni 12 ambao Yanga wameweza kutozwa katika mchezo wa Kariakoo Derby. Lakini barua kifungu cha 5 kikamalizia na kusema hivi: mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadili na kutoa ushauri wa kitaalam kabla ya kufanyiwa maamuzi. Kwa hiyo tunaona wale ambao walikuwa wakisubiria kuipata hukumu ya mwamuzi Ramadhani Kayoko, sasa fahamu ni kwamba wale waamuzi ambao walichezesha mchezo ule wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya TFF. Kwa hiyo kwa upande mwingine kamati hiyo moja kwa moja itakwenda kutoa hukumu kwa marefari wale ambao waliweza kuchezesha, hususan Ramadhani Kayoko akijadiliwa zaidi kuinyima klabu ya soka Simba penati mbili na kuto kutafsiri matukio mengine. Kwa mfano, kuna tukio la mchezaji anaofahamika kwa jina la Abdulrazak Hamza kumchezea rafu Mchezaji Prince Dube ingestahili kuwa red card. Kwa hiyo waamuzi hao wamepelekwa kwenye kamati ya waamuzi kwa ajili ya kwenda kudiscuss je, makosa yalikuwaje? Kisha mara baada hapo TFF ndipo ambapo watakwenda kutoa hukumu ya waamuzi hao.